Wakati wa mwanzo wa dawa ya Kiislamu tunaenda kumlalamikia, tunasema ya Rasulullah, udu Allah lana, istashfi Allah lana, tuombee kwa Mwenyezi Mungu, tuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee dhiki ambazo tunazipata. Wakati huo Khabbab bin Arat akiwa ameshachomwa ndani ya moto, tena na wazazi wake, si kwamba alichomwa na majirani. Mama yake ndiye aliyekuwa anaongoza msafara wa kumpiga Khabbab kama mwizi, liannahu i'tanaqa bilislam. Khabbab anakuja kwa Mtume analia, tuombee kwa Allah tuondolee dhiki ambazo tunazipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunyanyua mikono akaanza kumwambia Khabbab bin Arat, wala hakumwambia kuwa usiwe na neno, kesho twaondoka hapa Maka twaenda Madina. La, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam daraba lahu a'zama al-mathal wa a'zama al-baliya allati asabat al-umam al-madiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpigia Khabbab bin Arat mfano mkubwa na mtihani mkubwa ambao umewapata watu waliotangulia. Mtume akamwambia, kana liman kana qablakum yu'ta birajul, wale ambao walikuwa kabla yenu, mtu alikuwa analetwa tena mbele ya watu, watu wanashuhudia. Fayuhfar lahu fi ardi hufra, anachimbiwa katika ardhi shimo. Fayudahu fihi, na mtu huyo anawekwa ndani ya shimo hilo. Fayujau minshar, mara unaletwa msumeno. Fayushaku nisfain, na mtu huyu anapasuliwa vipande viwili. Wayumshak biamshatin min hadidi, na anaanza kuchanwa nywele zake kwa kutumia kichana ambacho ni cha chuma. Ma baina adhamin wa asab, kitana hicho kinapita kati ya ngozi na mifupa. Mtu anachanwa nywele zake hizo, kitana kinapita katikati ya ngozi na mifupa. Mtu huyo Mtume sallam anasema wama yasudduhu dhalika an dinihi, na jambo hilo halimtoi katika dini yake. Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaapa akamwambia Khabbab, wallahi la yutimmanna Allahu hadha ad-dina, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ataitimiza dini hii ya Kiislamu, hatta yasira ar-rakib, mpaka mtu atakuja kutembea min Hadramaut ila Sanaa au min Sanaa ila Hadramaut, anatoka katika mji wa Sanaa, mji ambao uko Yaman, ila Hadramaut, anaenda Hadramaut. Kwa mfano ambao ni takribi mafahimu, tunasema mtu atatembea kutoka Mombasa mpaka Nairobi. La yakhafu illa Allah, haogopi njiani isipokuwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wajibu ala ghanamihi, na anaogopa mbwa mwitu wasije wakala mbuzi wake. Walakinakum tastahilun, lakini nyinyi mna haraka haraka, haraka haraka ambazo hata baadhi ya watu katika umma huu wako nazo, wanataka wapewe pesa za haraka haraka, hawataki kufundishwa dini ya Kiislamu, wachochewe hamasa zipande, na hizi ni hamasa jaufaa, bakma, amya, samma, ni hamasa ambazo ni bubu, ni hamasa ambazo ni kiziwi, hamasa ambazo hazijui zinakupeleka wapi, hamasa kipofu. Lau annaka tatahamasu lidin ala ilmin wa yaqin lamilta limamata fi ddin, lau kama wewe ungekuwa na hamasa katika dini, una hamasa kwa yaqini na elimu, wallahi ungekipata unachokitaka, ungeipata dini na ungepata uongozi. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, وروى عنه هذا الكلام تلميذه ابن القيم، وأكثر ذكر هذا الكلام الشيخ ابن عثيمين رحمه الله جميعا. بالعلم واليقين تنال الإمامة في الدين. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alikuwa anasema sana, na maneno haya ameyanukuu kwake mwanafunzi wake Ibn Qayyim, na maneno haya amezidi kuyasema sana Sheikh al-Islam Ibn Uthaymeen rahimahullah. Bililmi walyaqin, kwa kusoma dini ya Kiislamu, kwa kuwa na elimu, walyaqin bisabr walyaqin, kwa kuwa na subra na kwa kuwa na elimu ya dhati, tunalu imamatu fi din, utapata uongozi katika dini.
Wakaannahu yatamathalu biqawlihi ta'ala waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun, kana kwamba alikuwa anatumia aya hii katika maneno yake, waja'alna minhum a'immatan, na tumejalia kati yao viongozi, lamma sabaru, kwa sababu ya subira ambayo walikuwa nayo, wakanu biayatina yuqinun, na walikuwa kwa aya zetu na alama zetu na hukumu zetu wanayaqini nazo, wanaelimu nazo. Hiyo ndiyo akbarul wasila ya wewe kuweza kudumu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nikimalizia khutba kwa dakika kama 5, ninataja sababu ya kupata hiyo elimu. Al-Imam Shafi'i rahimahullah alisema katika diwani yake, isbir ala murri aljafa min muallimi fa inna rusuba alilmi fi nufuratihi wa man lam yadhuq murra at-ta'allumi sa'atan tajarra'a dhurra hawani tula hayatihi wa man fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi. Anasema Imam Shafi'i, isbir ala murri jafa min muallimi, kuwa na subira kwa uchungu wa tabia ambazo unaziona kwa mwalimu wako. Mwalimu wako anaweza akawa ni mkali wakati anakufundisha, ukamwona mwalimu ana jeuri, ana kiburi, mbona huyu mwalimu ananilenga mimi tu, kila mfano mbaya ananitolea mimi, mara ukakimbia. Akasema Imam Shafi'i, fa inna rusuba al-ilmi fi nufuratihi, hakika wale ambao wanaikosa elimu wanaikosa kwa sababu ya kukimbia. Subira nyembamba ambazo wanakuwa nazo ndio zinawasababisha wakose elimu. Mtoto wako unamchukua unampeleka boarding, nenda kasome. Mara akifika huko, maharagwe ambayo analetewa hata mafuta yaonekane, analetewa maharagwe, kuna vipande vya wadudu bado vinaonekana kana kwamba viko hai, bado vinarukaruka. Mtoto huyo anakimbia na simu zimejaa siku hizi, anaokota simu anampigia, baba, mimi sasa chagua mawili, ima uje unichukue au unikose. Na wewe baba ukiwa hakuna neno, njoo mwanangu, njoo uvumilie, kwani tabu nini? Nitakuletea mwalimu hapa nyumbani. Umeshamkosesha elimu, elimu umeshamnyima mtoto wako, mwache akae huko na ajute, apate tabu, adhikike, akonde, aishe, ndipo ataweza kupata elimu. Kitaka awe na elimu na huko ana bonge la kitambi, hiyo elimu hakuna. Waman lam yadhuq murra taallumi saatan, na mtu ambaye hajaonja uchungu wa kusoma kwa muda wa lisali moja, tajarraa dhulla hawani tula hayatihi, mtu huyo atapata udhalili na unyonge maisha yake yote. Mwisho akamalizia akasema, waman fatahu taalimu wakta shababihi, na mtu ambaye atakosa kusoma wakati wa ujana wake, umri wa miaka kuanzia 5 kupanda mpaka miaka 20, mtu ambaye hakusoma katika umri kama huu, fakabbir alayhi arba'an liwafatihi, mtu huyo mpigie takbira 4. Na tunajua takbira 4 huwa ni za kuswalia janaza. Fakabbir alayhi arba'an liwafatihi, mpigie takbira 4 kwamba huyu mtu ameshakufa. Si maneno yangu ndugu zangu, wazazi wangu, wazee wangu, msiseme ninawalenga, bali ni maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah. Anawahimiza nyinyi wazazi wangu na nyinyi vijana ambao katika rika kama langu, twende tukasome. Hakuna masala ya kusoma kwa kwamba maadamu umeshaota mvi basi hakuna kusoma, la. Alimamu Ahmad bin Hanbal alikuwa anaonekana na wanafunzi wake mtaani, amebeba makaratasi na wino anaenda kuandika. Wakamuuliza, ya Imam, ila mata tataallam, mpaka lini wewe unaendelea kusoma? Akawaambia, min almahbara ila almaqbara, mimi kusoma kwangu ni kuanzia hivi nimeshika wino huu naandika mpaka kwenda kuzikwa. Elimu yangu hapo ndio itakuwa imeisha. Kwa hiyo hakuna kusoma kwamba sasa nimemaliza sasa miaka 3 basi, endelea kusoma. Ndugu zangu katika imani, ashkurukum ala husni istimaikum. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tawkidan wa Huwa al-akhir. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo watu hawayatekelezi na ni sunna na ni wajiba, na tuna itifaq watu wote kwamba dunia mzima wanawake ni wengi zaidi ya wanaume, sawa sawa ni kwa Waislamu au ni kwa wale ambao si Waislamu. Hiyo ni jambo ni mutawatira kwamba wanawake ni wengi zaidi ya wanaume. Lakini cha maajabu, mbona katika viwanja vya Idi au katika siku za Ijumaa wanawake hawaonekani, wanaume mnakuwa wengi zaidi yao? Kuna nini? Na sunna ambayo imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba alikuwa anawaamrisha masahaba na wake za masahaba wawatoe wanawake ndani ya majumba waje waswali katika uwanja wa Eid. Wallahi, mpaka muda mwingine wanawatoa wanawake alhiyab wanufasa, wanawatoa wanawake ambao katika ada zao sawasawa kwa kujifungua au ya mwezi, wanakuja katika uwanja wa Eid wayatazilna almusalla, na wanawake hao wanakaa kando, wayukabbirna bitakbirati lmuslimin, na wanapiga takbira pamoja na Waislamu, wayad'u biduai, na wanaomba kwa dua yao. Sasa tuko wapi sisi ndugu zangu? Hiyo itifaki ambayo tuko nayo, mbona wanawake hawa hawaonekani? Wakati Mtume anasema watoeni, Umu Salama akiwa anasimulia hadithi hiyo na Hamna bin Jahsh kwamba tumeamrishwa tuwatoe wanawake majumbani, hata wale ambao hawana nguo za kuvaa siku ya Idi waazime kutoka kwa wanawake wenzao. Hiyo itifaki ambayo tumewafikiana haionekani. Kwa hiyo maa taksir, pamoja na taksir ambazo zinaweza zikatokea, pamoja na khata ambazo zinaweza zikatokea kwa khatib, pamoja na makosa yenu ya kutowaleta wake zenu waje waswali. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala tunaomba ayabadilishe, baada ya kwamba ni madhambi iwe ni thawabu. Allah subhanahu wa ta'ala ayuwaffiqana ala ma yuhibbu wa yarda. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Eid sa'id, taqabbal Allahu minna wa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.